Labda nikupitishe na mmea mwingine huu unaitwa sage. Sage hii ni Panadol ama ni natural painkiller.
Okay.
Inasaidia sana kutuliza maumivu ya aina yote, hiyo ni ya kichwa, ya tumbo.
Unatumiaje?
Unatumia kwa kutafuna majani yake kama mtu anasumbuliwa na kichwa, lakini pia unaweza ukayachemsha. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasumbuliwa na vipanda uso, vichwa vinauma sana. Wakitumia mmea huu basi wanaweza kupata nafuu kwa haraka zaidi. Tunao pia mmea unaitwa msharifu kwa watu ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, watu ambao wanasumbuliwa na figo ya mawe. Tafiti zinaonyesha kwamba mmea huu una uwezo kabisa wa kutibu mawe kwenye figo. Kwa jina la Kiingereza wanauita miracle leaf, wengine wanaita life plant, na ni jani lake tu unalichuma na unalisafisha vizuri kwenye maji, unalitafuna. Uzuri wa jani hili sio chungu, halina ladha ya uchungu wala utamu, ipo tu katikati kama mtu ambaye anakunywa maji ukakasi kidogo, lakini ukitafuna jani hili basi inaweza kusaidia mmeng'enyo wako wa chakula. Kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo vinakwenda kutulizwa, na watu wenye matatizo ya mawe kwenye figo basi inakwenda kutatua tatizo hili. Na hii pia ni nzuri hata kwa watu wenye kisukari, kwa sababu inasaidia kuregulate sukari yako kwenye damu. Kwa hiyo ni mmea mzuri, mmea wenye maajabu, umekaa hauna sura nzuri, lakini faida zake ni nyingi sana. Na sisi tunawaambia ni watu ni bora wakawa na hii mimea nyumbani wakapanda kama maua kuliko kupanda maua peke yake, kwa sababu utaichuma na itakusaidia. Na faida nyingine ya mimea hii ambayo ni viungo, lakini mimea tiba hii inasaidia sana kufukuza wadudu nyumbani. Yes, na bahati nzuri mimea hii huwa haishambulii na magonjwa, kwa hiyo hata ukiwa nayo hauhangaiki wewe ya kuilinda, na inahitaji maji kidogo sana.
Okay. Hauhangaiki namna ya kuitunza. Sawa.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Yes.